Kwa majina naitwa Raphael Ole Sakita, ni kaimu mkurugenzi wa mikopo kutoka Benki ya Mkombozi. Leo tunawaletea huduma ya mortgage financing. Mikopo hii tunaitoa kwa Watanzania wote ambao wanajenga nyumba zao, wanahitaji kununua nyumba au wanaboresha nyumba yao kwa ajili ya kupata nyumba bora za ndoto zao. Mikopo hii tunaitoa kwa wafanyabiashara wote na wafanyakazi wote, na kwa wafanyakazi tumeenda mbali zaidi, kwa maana kwamba tunakubali au tunapokea maombi ya pamoja, yaani ya mke na mume kuleta application ya pamoja ili kuweza kupata kiwango kikubwa cha mkopo cha kuweza kutimiza nyumba ya ndoto yao. Pia viwango vya mikopo tunatoa kati ya shilingi milioni 50 mpaka milioni 500, na mkopo huu unalipwa kati ya muda wa mwaka mmoja mpaka miaka 20. Tumeweka muda mrefu kabisa wa kutosha ili Mtanzania aweze kuchukua mkopo na kujenga nyumba ya ndoto yake na kulipa taratibu kwa muda usiopungua miaka 20. Pia mikopo hii inatolewa kwa Watanzania wote bila kujali rangi, dini au kabila. Mikopo hii inapatikana ndani ya siku 21 pale ambapo muombaji au mteja anakuwa ametimiza masharti yote yanayohitajika na bank. Pia kwa sasa tuna matawi 11 ambayo yanafanya kazi, kwa maana ya kwamba Dar es Salaam tuna matawi manne yanayofanya kazi. Tuna tawi la St. Joseph, tuna tawi la Msimbazi, tuna tawi la Kariakoo pamoja na tawi la Tegeta, na kwa mikoani tuna tawi letu Mwanza, tuna tawi Bukoba, tuna tawi Iringa, tuna tawi Morogoro na pia tuna tawi Dodoma ambapo kwa sasa ni makao makuu ya nchi. Pia tunategemea kufungua tawi letu la 11 Njombe hivi karibuni. Na kwa sasa hivi pia tuko Sabasaba, tumeshiriki maonyesho ya kibiashara ambapo tunapatikana katika banda la Katavi chumba namba 42. Naomba ufike uweze kuzipatia huduma mbalimbali za kibenki ikiwemo mikopo ya mortgage financing, mikopo ya biashara, mikopo ya vikundi, kufungua akaunti mbalimbali na kadhalika. Pia unaweza ukatupata kwa namba ya simu ya bure, toll free number. Unapiga namba hii bure na unapata huduma zozote za kibenki. Namba hiyo ni 0800750040. Naomba nirudie 0800750040. Karibuni sana tuwahudumie.